Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان اليليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. ربنا علمنا بما جهلنا، ربنا علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك على كل شيء قدير. Tukiwa tunaendelea na taaliq ya kitab Alqawaid wal-Usul al-Jami'a wal-Furuq wat-Taqasim al-Badi'ah an-Nafi'a, katika qaida ambayo tulisimamia darsa iliyopita nyuma, ambayo tulimalizia ndani yake qaida ya 6. Ama hivi sasa au kwa siku ya leo insha Allah taala tutaendelea na qaida ya 7, wa hiya qawluhu rahimahullah taala: التكليف وهو البلوغ والعقل شرط لوجوب العبادات والتمييز شرط لصحتها، إلا الحج والعمرة فيصحان ممن لم يميز، ويشترط مع ذلك الرشد للتصرفات والملك للتبرعات. قاعدة hii ambayo ni qaida ya 7 ni qaida ambayo inafungamana na shurut, qaidatu shurut, qaida ya masharti. Qaida hii inafungamana na masharti mbalimbali, au hukumu hii inafungamana na masharti mbalimbali. Yakikamilika masharti hayo ndiyo kunapatikana uwajibu, yakikamilika masharti hayo ndiyo kuna sihi mambo, yakikamilika masharti hayo ndiyo kuna halalishwa baadhi ya masala. Aliposema at-taklifu, at-taklifu wa huwa at-taklif, maana yake ni mtu kulazimishwa kitu akifanya taklif. Na taklif huwa al-bulugh wal-aqlu. Hapa anakusudia al-bulugh wal-aql. Sheikh anasema at-taklif ni ile al-bulugh wal-aql, ni mtu kufikia umri wa baligh au kupata alama za kubaligh au vile vile kuwa na akili timamu. Mambo hayo yakipatikana, mtu akiwa shakuwa baligh na kishakuwa na akili timamu tayari kishakuwa ni mukallaf, analazimishwa kufanya ibada. Akasema shartun liwujubi alibadat, ili ibada iwajibike lazima ipatikane ndani yake taklifu, lazima mtu awe mukallaf. Ili mtu awe mukallaf, misingi mikubwa ya mukallaf, kwanza mtu ni kufikia na kuwa na alama za baligh. Jambo la pili ni mtu kuwa na akili timamu. Kwa hivyo ibada zote hazitosihi isipokuwa kwa mukallaf. Na aliposema mtunzi rahimahullahu ta'ala shartun liwujubi alibadat, ni sharti ya kusihi ibada mbalimbali. Hapa baadhi ya ulama rahimahullahu ta'ala wakasema ya kwamba ziko baadhi ya ibada ambazo zinawajibika kwa mtu ambaye hata kama ni mtoto mdogo hajafikia umri wa baligh, Hajawa na alama za kubaligh, yule vile vile anakuwa kuna baadhi ya ibada zinamwajibikia, au kuna baadhi ya ibada zinamwajibikia hata mtu ambaye hana akili timamu. Ziko ibada hizo ambazo zinamwajibikia. Kwa hivyo asli ya ibada zote ni kwamba lazima mtu afikie umri huo wa taklif, na lazima awe ni ahliya, awe na akili timamu. Lakini hata kama mwandazimu, kuna ibada ambazo hususan ibadat maliya, ibada za mali, kama tutakavyotaja masala hayo mbele insha Allah taala, ya kwamba ibada hizo vile vile zinaweza zikamwajibikia mtu hata kama hana akili timamu na hata kama hajafikia na hana alama za baligh. At-taklifu, mtunzi rahimahullahu taala aliposema at-taklif, nini maana ya at-taklif na nini kidhibiti cha kuweza kumjua mukallaf? Katika kitabu Sharhu Mukhtasar ar-Rawda cha al-Imam at-Tufi rahimahullahu taala, mjallad wa kwanza ukurasa wa 176, anasema rahimahullahu taala, at-taklifu fi al-lughati ilzamun. At-taklif katika lugha ya Kiarabu ni ilzamu, ma fihi kulfa ay al-mashaqqa. Katika lugha ya Waarabu taklif maana yake ni kumlazimisha mtu jambo ambalo ndani yake lina mashaka. Hadha huwa taklif inda al-arab. Ndiyo maana ndani yake ikaja ile kauli ya Khansa alipokuwa akimsifu ndugu yake radhiyallahu ta'ala anha, akasema yukallifuhu alqaumu ma nabahum wa in kana asgharuhum maulida, ya kwamba watu wanamlazimisha yeye masala ambayo yeye ndio anakuwa niaba, hata kama yeye anakuwa ni mdogo kiumri. Yukallifuhu alqaum. Amma taklif fi al-istilah, amma taklif katika istilah, yani kwa muweko wa wanavyoni, kwa sababu ndani yake kuna farq baina al-istilah wa shar'. At-taklif fi al-istilah, kwa mujibu wa muweko wa wanavyoni, at-taklif ni ilzamu muqtada khitab ash-shar', ni mtu kulazimiana kwa mujibu wa vile inavyopelekea mazungumzo ya kisheria. Ikizungumzwa haram, ikizungumzwa makruh, ikizungumzwa wajib, ikizungumzwa sunna, ikizungumzwa mubah, haya mambo yanamgusa nani? Yule ambaye anayemgusa mambo hayo ndiyo anayekuwa mukallaf inda ahli alilm, yani ilzam muqtada khitab ash-shar' wa hiya au huwa ahkam al-khamsa, ahkam al-khamsa at-taklifiyya. Na ndio maana hukumu hizi tano zikaitwa ahkamu al-khamsa at-taklifiyya. Na mtunzi rahimahullahu ta'ala hapa aliposema at-taklif anakusudia yani ma yathbutu bihi at-taklifu, yale mambo ambayo itathibitika kwamba mtu fulani ni mukallaf. Nani mukallaf? Mukallaf ni yule ambaye kafikia umri bado na ana akili timamu, huyo ndiye mukallaf. Qal, akasema wa huwa albulughu wal aql, nayo ni mtu kuwa na umri wa baligh na kuwa na akili. Na hiyo taklif shartun liwujubi alibadat, ndiyo sharti ya mtu kumwajibikia ibada. Kama haya mambo hayo haimwajibiki ibada. Ma huwa shartu? Sharti ni kitu gani katika masala ya kisheria? Yaqulu ahlul ilmi rahimahumullah ta'ala, wanasema wanavyuoni Allah warehemu, washartu ma yalzamu min adamihi aladam wala yalzamu min wujudihi wujudun wala wujudun lidhatihi. Hadha huwa shart. Ashartu ma yalzamu min adamihi aladam, sharti ni kile kitu ambacho kina lazimu ya kwamba kama hakipo lazima kitu kingine kiondoke. Kwa mfano, kama mtu hana wudhu lazima aondoke usihi wa sala, sala haitakuwa sahihi. Ma yalzamu min adamihi aladam ni kile kitu ambacho kinalazimisha ya kwamba kuondoka kitu chengine kama hakipo kitu hicho. Wala yalzamu min wujudihi wujudun, na wala hailazimishi Kuweko kwake lazima ikuweko kitu kingine. Kwa mfano, mtu akitawadha akiwa na udhu si lazima asali. Anaweza mtu akatawadha na wala hana wajibu wa kuswali baadaye, au mtu akatawadha wala hana wajibu wa kusoma Qur'an. Kwa hivyo sharti hailazimisha kwamba kama ikipatikana lazima ikipatikane kitu kingine. Wala wujudun lidhatihi, wala hailazimishi kuweko vile vile kitu kingine kwa dhati yake. Bimaana sharti hii vile vile haibatilishi kitu kilichopita mwanzo. Kwa mfano, mtu katawadha, ana udhu wake, ukafika muda wa sala nyingine hali ya kuwa ni mutawaddi, hali ya kuwa yeye ni tahir tayari shatawadha. Huyu mtu kama ataamua kutawadha udhu mwingine, haina maana ya kwamba udhu ule umebatilisha udhu wa mwanzo. Hii inamaanisha ya kwamba sharti ni lazima ikipatikana, yani sio lazima kama ikipatikana lazima ibatilishe kitu wala lazima ilete kitu, lakini ikikosekana vile vile lazima ibatilishe kitu kingine. Kwa hivyo mtunzi anasema at-taklifu wa huwa al-bulughu wal-aqlu shartun liwujubi al-ibadat. Mtu kuwa baligh na mtu kuwa na akili timamu ndiyo sharti ya kumwajibikia ibada tofauti. Watamyizu, na ama at-tamyiz shartun li sihhatiha. At-tamyizu ni mtu kuweza kupambanua. At-tamyizu maana yake ni kupambanua, na ndio maana ikaja katika kitabu Al-Mawsu'atu Al-Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya katika mjallad wa 14 ukurasa wa 32, yaqulu al-fuqaha, wanasema wanavyuoni wa fiqh rahimahumullah al-jami', sinu tamyizi, umri wa mtu kufika katika umri wa kupambanua. Wa muraduhum fi dhalik, na makusudio yao katika hilo, tilka sinnu allati, ni ule umri ambao idha intaha ilaiha as-saghiru, atakapokuwa amemaliza umri ule mtoto mdogo, arafa madarahu wa manafi'a, anakuwa ameshatambua madhara yake ni yepi na manufaa yake ni yepi. Sinu tamyiz ni ule umri ambao mtoto mdogo anaweza akatambua hili lina madhara, hili lina manufaa, hata kama hakuweza kufikia katika umri wa baligh bado. Umri wa tamyiz ni umri wa kupambanua, bado hajafikia katika umri wa baligh. Na ndio maana baadhi ya wanavyuoni wakaweka mpaka wakasema umri huo mara nyingi unakuwa katika umri wa miaka 7, au wakaleta sifa ya mtoto huyo anakuwa an yafhama alkhitaba wa yarudda aljawab, awe mtoto huyo anaweza kufahamu akiulizwa, anaweza kufahamu yale mambo aliyoulizwa na anaweza kujibu jawabu iliyokuwa nzuri, jawabu yenye kufahamika. Mtoto akiwa na sifa hizo anaweza kujua madhara na manufaa ya jambo, na akiulizwa anaweza kufahamu swala na akalijibu swala lile. Huyu tayari kishafikia katika umri wa kupambanua mambo ambao ndio umri wa tamyiz. Anasema shekhe, akifika mtoto katika umri huo au akiwa na uwezo huo au jambo hilo mwanadamu akiwa nalo, shartun lisihatiha, kupambanua mambo ndiyo sharti ya kusihi kwa ibada. Kwa hivyo kama mtu hawezi kupambanua, maanake ibada yake haisihi. Kwa mfano mathalan, mtu kaja na mwanawe msikitini, mwanawe mdogo ana miaka 3 4, akawa anaswali naye, yule mtoto akawa anamuiga baba yake kila kitendo ambacho anakifanya. Allahu akbar, Allahu akbar, kasujudu, karukuu, hakadha, mpaka baba akatoa salamu na yeye mtoto akatoa salamu. Lakini baada ya sala baba mtu atakuwa sala yake imesihi, mtoto mtu sala yake haikusihi, kwa sababu hawezi kupambanua kitu, hawezi kupambanua kwamba hii ni rukuu, hii ni sujud. Yeye anaiga, anafuata tu vile vitendo. Illa alhajj wal umra, isipokuwa katika mambo mawili, haji na ibada ya umra. Vitu hivi viwili vinajuzu hata kama mtu si mumayiz, hata kama mtoto mchanga ameingizwa katika ibada ya hija yasih, ameingizwa katika ibada ya umra tasih, inasihi ibada hizo mbili.
Ibada hizo mbili si lazima mtu awe na hali ya kupambanua, na kama walivyosema wanavyuoni ya kwamba ibada ya hija na ibada ya umra ni ibada ambazo zinakwenda kinyume na ibada nyingi katika baadhi ya ahkamu. Sala lazima mtu awe ni mumayyiz, hata kama mtu atakuwa ni mtu mzima, umri wake tayari ushafikia katika hali ambayo akili yake ishaanza kupotea mathalan, huyu mtu vile vile atakosa sharti ya tamyiz, vile vile ibada zake hazitosihi. Fayasihani mimman lam yumayyiz, ibada hizi mbili, ibada ya haji na ibada ya umra, zinasihi hata kama mtu hana sifa ya tamyiz. Wa yushtaratu ma'a dhalik, akasema shekhe, na kunawekewa sharti pamoja na mambo haya tuliyoyataja. Tumetaja at-taklif, tumetaja at-tamyiz, mambo mawili. Sasa shekhe anasema yushtaratu ma'a dhalik, yani ma'a at-taklifi wa at-tamyiz, pamoja na taklif pamoja na tamyiz, vile vile tunaongezewa sharti nyingine katika baadhi ya mambo. Sharti gani? Ar-rushdu, sharti ya rushdi, sharti ya rushdi litasarrufat. Wakati mtu anafanya miamala mbalimbali lazima ipatikane sharti tatu. Kwenye ibada sharti mbili, ataklifu wa atamiz. Ama katika atasarrufat lazima iwepo arrushdu wataklifu watamyiz. Arrushdu ma hu? Nini arrushdu? Arrushdu wanasema wanavyuoni huwa ihsanu tasarruf, ni kuweza kufanya vizuri ule muamala. Kwa mfano mtu anafanya biashara akiwa ni rashidun, yani ana sifa ya arrushdu, maanake anaweza kuifanya vizuri biashara. Kama kuuza, anaweza kuuza kitu kwa bei yake bila kuleta hasara na bila kuleta maharibiko. Kama kununua vile vile, kama kukodisha, kama kukopesha, anaweza akapeleka muamala ule katika hali inayotakiwa. Huyu mtu anakuwa ni rashidun, yani ana sifa ya rushdu. Kwa hivyo ili mtu afanye miamala hiyo ya kuuza na kununua na kukopesha na kukodisha na kuweka rehani na miamala mingine yote, lazima apate masharti matatu. Lazima awe ni mukallaf, lazima awe ni ana tamyiz, anaweza kupambanua, lazima awe ni rashid, ana sifa ya rushd. Tatu. Walmilku litabarruat, vile vile katika masala ya kutoa atabarruat, yani zinakusudiwa sadaqa mbalimbali, zawadi mbalimbali, au kutoa mtu mali yake kuiweka katika wakfu, yani ni mtu kutoa jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili mtu atoe jambo hili anatakiwa awe na masharti manne. Haruhusi mtu kutoa sadaqa isipokuwa kwanza awe ni mukallaf, ana taklif, yani kishafika katika umri mukallaf, na vile vile lazima awe ana tamyiz, anaweza kupambanua, na vile vile lazima awe ana sifa ya rushd, au anaweza kufanya vizuri ule muamala, na vile vile awe ana sifa ya almilku, kumiliki. Kwa hivyo kwenye masala ya kutoa sadaqa na masala ya kutoa zawadi na masala ya kuweka wakfu na masala mengineyo katika tabarruat, lazima mtu awe ana sifa ya umiliki. Hawezi mtu akatoa sadaka mali iliyokuwa si yake. Hawezi mtu akatoa sadaka hali ya kuwa yeye mwenyewe hana akili. Hawezi mtu akatoa sadaka hali ya kuwa yeye mwenyewe hajafika katika umri wa taklifu, hajaweza kupambanua. Isipokuwa baadhi ya wanavyuoni wamevua baadhi ya hali. Kwa mfano, pengine mtoto mdogo kapewa shilingi 500, kapewa na mzazi wake. Pengine msikitini kunatolewa sadaka, kuna kusanya michango, mzazi akatoa pesa mfukoni akampa mwanawe mdogo, akamwambia nenda katie pesa hii kwenye michango. Akifika kwenye mchango anakutana na mtu mlangoni ambaye ni nisful faqih, fiqh yake iko nusu. Anamkuta mtoto yule hajafika katika umri wa taklif, si mukallaf, laysa mukallaf ba'd. Wa qad la yakunu ma'ahu tamyiz, na inawezekana akawa hana tamyiz. Yule nisfu faqih anaambia Rudi wewe, huruhusiwi kutoa sadaka. La asahih, kama mzazi atamfanyia mtoto wake katika hali kama hiyo, kama kumzoesha, yajuz kumpa shilingi 500, shilingi 1000. Wanaviona wameweka kipimo ya kwamba ile mali siwe nyingi, iwe ni kidogo, siwe ni mali ambayo mtoto hawezi kupewa kukabidhiwa kisha kwa ajili ya kwenda kuitoa. Kwa hivyo arrushdu litasarrufat inaongezeka katika sifa ya arrushdu katika masala mbalimbali ya at-tasarrufat kama tulivyotaja. Tayib, qala ahlul ilm, wanasema wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala katika baadhi ya masala vile vile kama tulivyotaja nyuma ya kwamba kwa mfano masala ya biashara na masala ya kukodisha na masala ya kukopesha hayafai katika masala hayo isipokuwa mtu awe na masharti matatu: at-taklifu wat-tamyizu war-rushdu. Lakini baadhi ya mali ambazo ni chache, baadhi ya wanavyuoni wanaruhusu mali hizo. Kwa mfano katika baadhi ya miji unaweza kuona watoto wadogo wamekamata miswaki, mfano wanauza miswaki ya jiti kwa ajili ya sunna, wamekaa nayo njiani wanauza. Fahadha la ba'sa bihi, baadhi ya wanavyuoni wanasema hakuna tatizo ndani yake, kuonesha kwamba kama ni kitu ni chepesi ambacho hakiathir katika mali ya mtu wala katika maisha ya mtu wala katika uhai wa mtu, fahadha la yuathir, jambo hilo halitoleta athar mbele ya wanavyuoni. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba baadhi ya mambo mtoto mdogo ameruhusiwa, hakuruhusiwa ambaye ni mgonjwa wa akili, kwa sababu ataklifu ni mtu awe ni baligh na vile vile awe ni aqli. Kwa mfano mtu hawezi akamfata mwendawazimu na mwendawazimu yule gari iko nje kwao, mwendawazimu kamuona njiani au kamuona nyumbani kwao, mbele iko gari, gari ile ni gari yao, akamfata mwendawazimu yule akamwambia, naomba unipe zawadi gari hii. Ile mwendawazimu akamwambia chukua. Muamala huu hautofaa. Au mwendawazimu yule kaonekana yuko dukani amekaa, akauliza kitu fulani ni kiasi gani, akasema ni kitu hichi ni kiasi fulani, kisha yule mtu akanunua, biashara ile ni batil mbele ya wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Idhan, kwa maana hiyo ibada zinataka masharti mawili, at-taklif wa tamyiz. Miamala inataka masharti matatu, at-taklifu wa tamyizu wa rushd. Baadhi ya miamala inataka masharti manne, nayo ni at-taklifu wa tamyizu wa rushdu wal milku, mtu kumiliki. Kwa mfano mtu anamsimamia yatima, amefiliwa na mzazi wake, lakini yatima yule ana mali nyingi mno. Je, huyu ambaye anamlea yatima yule anaruhusiwa kutoa katika baadhi ya mali ya yatima sadaqa? La yajuz, haifai, hajaruhusiwa na yule yatima. Anavyotakiwa amsubiri yatima yule mpaka awe mkubwa, kisha baada ya hapo yatima yule ndiye amruhusu kuitoa katika mali yake. Kwa maana hiyo haitosihi kwa yule ambaye anayemlea yatima, madhali yatima yule ni mdogo, kuitoa mali ile kwa ajili ya sadaka au kwa mambo ya kheri yoyote, hali ya kuwa yatima yule bado hajampa ruksa, kwa sababu yeye hana ruksa ya kumiliki kuitoa mali ile katika masala kama hayo ambayo tumetaja. Kwa hivyo Sheikh anasema hadhihi alqaida, qaida hii tashtamilu ala hadhihi aldawabit, qaida hii au hukumu hii inakusanya udhibiti huu tulioutaja, allati, vidhibiti ambavyo tambani alaiha alibadat, ndivyo ambavyo vinajengeka juu yake ibada, wujuban wa sihhatan, kuwajibika kwa ibada na kusihi kwa ibada. Idhan kusihi kwa ibada lazima kupatikane albulughu wa alaqlu wa atamyiz watasarrufat watabarruat, na vile vile katika tasarrufat na tabarruat. Hii ni miamala tofauti, miamala ya tasarrufat kama tulivyotaja nyuma na miamala ya tabarruat kama tulivyotaja nyuma. Falmukallafu alladhi huwa balighun, basi yule ambaye mukallaf kishafikia katika Umri wa taklif, yani ni baligh, ana akili timam, aqilun, ana akili timam, tajibu alayhi jami'u alibadat, zinamwajibikia yeye ibada zote, watakalifu shar'iyya, na mambo mbalimbali ya kilazima ya kisheria. Lianna Allah raufun rahimun, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye huruma biibadihi, kwa waja wake. Faqabla bulughi al-insan, hapa anabainisha kwa nini Allah ana huruma. Akasema Allah ana huruma kwa waja wake kivipi? Anaelezea qabla bulughi al-insan, kabla ya mwanadamu kufikia katika umri wa baligh, alladhi yaqwa bihi ala al-ibadat, katika hali ambayo mwanadamu ndo ana nguvu ya kufanya ibada, quwwatan tamma, nguvu kamili, wa huwa albulugh, nayo katika hali ya kubaligh, lam yujib alayhi taklif, hakuwajibishiwa yeye hali ya taklif. Kwa maana mtu kabla ya kuwa baligh hajaamrishwa afanye ibada. Hii ni kuonesha kwamba Allah ni ana huruma kwa waja wake. Kwa mfano, watoto wadogo hawajaamrishwa kuswali, hawajaamrishwa kutoa zaka, na baadhi ya makosa wanaweza kusamehewa kama tutakavyotaja huko mbele. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema rufi'a alqalam an thalatha, kalamu inainuliwa kutokana na watu watatu, haitoandika kalamu ile madhambi yao. Anisabii hatta yahtalim, mtoto mdogo mpaka aanze kubale. Wa anil majnuni hatta yufiq, na kutokana na mwendawazimu mpaka apate akili timamu. Wa anil naimi hatta yastayqidha, na kutokana na mtu ambaye amelala mpaka amke. Kwa hivyo mtu aliyelala hata kama atakuwa anatukana ndani ya usingizi au anamsengenya mtu mwingine, hatoandikiwa madhambi ya kusengenya wala ya kutukana wala ya kufitinisha, madhali katika usingizi wake. Qal, akasema wakadhalika idha kana adiman lilaqli, vile vile kama mtu atakuwa hana akili, alladhi huwa haqiqatu linsan, kwa sababu akili ndiyo uhakika wa mwanadamu. Na hapa akasema akili ni uhakika wa mwanadamu kwa sababu mtu anapokuwa hana akili inaondoka thamani yake. Walidhalika qala ash-sha'ir, na kwa sababu hiyo ndio maana akasema mshairi, lisanu al-fata nisfun wa nisfun fuaduhu wa lam yabqa illa surata ad-dammi wal-lahmi. Yani mwanadamu nusu yake ni ulimi wake na nusu nyingine ni moyo wake, na moyo ndio sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka akili. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema am lahum qulubun la yaqiluna biha, au hao hawana nyoyo ambazo wanaweza wakawa wanazingatia kupitia nyoyo hizo. Anasema mimbabi aula, akili ndiyo hali ya mwanadamu ya uhalisia katika hali ya juu zaidi. Falladhi la aqla lahu, ambaye hana akili, basi ambaye hana akili la yajibu alayhi shay'un min alibadat, haimwajibiki chochote katika ibada. Kama la tasihu minhu, kama vile ibada hazisihi kwake, si wajibu kwake kufanya ibada. Na akifanya, kwa mfano kaja msikitini, hataki, lazima aje, kaja, haiziandiki ibada, haandikiwi ujira, haisihi kwake ibada kwa sababu hawezi kudhibiti kitu. Anasema kwa sababu gani? Liadami shartiha, hana sharti ya ibada. Sharti ya ibada ni ipi? Wa huwa niyya. Sharti ya ibada ni kunuia, mtu kukusudia. Walqasdu, na mtu kukusudia kwamba sasa hivi anasali isha au anasali maghrib, na mwendazima au mgonjwa wa akili hawezi kukusudia ibada. Kwa maana hiyo ibada kwa kesi inakuwa hazisihi. Allati la tujad min ghairi aqilin, vitu hivi vinakuwa havipatikani kwa mtu ambaye asiyekuwa na akili. Sheikh akaendelea kusema, akaanza kuelezea sasa, kuanza kuchambua masharti haya manne. Akaanza na sharti la kubaligh, yani anaielezea taklif sasa. Alama za kubaligh ni zipi? Akasema walbulughu yahsulu, ili mtu abaligh, kubaligh kunapatikana imma biinzali almanii yaqidatan, imma kwa kuteremka manii hali ya kuwa mtu yuko macho, kwa maana ya kutenda tendo la ndoa yaqidha, kwa sababu kama manii itateremka bila ya kutenda tendo la ndoa au bila ya matamanio, hapa hapana hukumu. Intabihu ya ikhwan alislam. Wakati mwingine mtu anaweza Allah akampa maradhi akawa anateremka manii bila ya matamanio. Kuna watu wana ugonjwa ambao manii yanateremka bila ya matamanio. Hapa hatuzungumzii manii hayo, yanazungumziwa yale manii ambayo yanatoka kwa shahwa, yaqidatan, Au manama, au hali ya kuwa ya kulala. Mtu akiwa amelala akitoka manii, sawaun kana yani shahwatan au bighairi shahwa au biduni shahwa, hapa hukumu inahesabiwa. Akiwa mtu amelala manii yakatoka kwa matamanio, bila matamanio au kwa matamanio, hukumu inafungwa. Lakini mtu akitoka na manii hali ya kuwa yuko macho hakulala, lazima manii yale ile hesabiwe yao yametoka kwa matamanio. Falidhalik, ikiwa mtu amekuwa amefanya tendo la ndoa mathalan, kisha akenda akakoga janaba, baada ya kukoga janaba akaona manii yameteremka, je, anatakiwa arudi tena koga janaba nyingine? La, hatatakiwa tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale manii yaliyoteremka mara ya pili hayakutoka kwa matamanio. Tayib, qal imma biinzali almanii yaqdatan au manama. Alama ya kwanza ya mtu kumjua kama amebaligh ni kuteremka kwa manii hali ya kuwa yuko macho au amelala, kwa sifa tulizozitaja, au bitamami 15, au kwa kutimia miaka 15, au biinbati sha'ri al'ana, au kwa kuota nywele sehemu za siri. Hii vile vile ni alama ya kubaligh lidhakari wal untha, kwa mwanamke na mwanamume. Hizi ni alama ambazo wanashirikiana wanawake na wanaume. Watazidi al-untha, na vile vile anazidi vile vile mwanamke alama zake zinakuwa ni nyingi zaidi za kubaligh. Akasema idha hadat, atakapokuwa anaanza kutoka hedhi, faqad balaghat, huyu anakuwa tayari kishafika katika umri wa baligh. Na wanavyuoni vile vile wakazidisha hapo, ikiwa mwanamke huyo atakuwa kishaanza kubeba ujauzito mathalan, akiwa anaweza kubeba uzito, faqad balaghat, anakuwa vile vile tayari kishafikia katika umri wa kutoka hedhi. Ingawa baadhi ya ahlul ilmi rahimahumullah ta'ala wametaja baadhi ya alama ambazo nyingine yamekhtalifiana. Kwa mfano, mtoto mdogo wa kiume akianza kuota ndevu, huna ikhtalafa ahlul ilmi hapa, amekhtalifiana wanavyuoni. Ikiwa mtoto wa kiume, je, ndevu ni alama ya kubali au si alama ya kubali? Ikhtalafa ahlul ilmi fihi. Na vile vile kuwa na sauti ya kunguruma mathalan, kama mtoto kishaanza kunguruma sauti yake inatoka sauti ya kidume. Ulama wanakubaliana ya kwamba mtoto akifika miaka 15 huyu kishabaligh, hata kama hajaanza kuota, hata kama pengine maumbile yake hayajaanza kuchomoza nywele sehemu za siri, pengine huyu tayari kishabaligh na kwenda juu huko zaidi. Hata kama sauti yake itaonekana ni nyembamba baada ya kitoto, anakwenda juu, umri wake unakuwa mkubwa, lakini kisauti chake chembamba na ndevu haoti, yuko tu huyu vile vile kisha kwa baligh inda ahli alilm rahimahumullah ta'ala. Idhan hizi ni alama ambazo ametaja Sheikh rahimahullah ta'ala, ni katika alama za kubaligh kwa wanawake na kwa wanaume kama tulivyotaja. Lakini akasema sasa, hasa hapa anataja sehemu ya tamyiz, sifa za tamyiz. Ametaja alama za kubaligh ni zipi, sasa anataja alama za kufanya tamyiz ni zipi. Qala lakin almumayyiz yu'maru bis-salati wal ibadat, lakini ambaye amefika katika umri wa tamyiz kama tulivyotaja nyuma, ataamrishwa mtoto huyo kufanya ibada, kwa mfano ibada ya kuswali na ibada nyinginezo, allati yaqdiru alaiha, ibada ambazo anaweza kuzifanya, min ghairi ijabin, bila ya kulazimishwa. Mtoto ataambiwa nenda msikitini, ataamrishwa, lakini sio wajibu kwake yeye kuswali. Anaamrishwa kaswali, lakini sio wajibu. Lakini akiswali anaandikiwa kaswali, kwa sababu kisha kwa mumayizi anaweza kutawadha. Hadha tadriban lahu, ni kumzoesha, kumfanyisha mazoezi. Kwa hivyo hapa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema muru auladakum bisalati inda 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kusali wanapokuwa na miaka 7, haina maana ya kwamba pale amri ile hali ya kuwa inamwajibikia mtoto mwenye miaka 7 kusali, la, bali pale inamwajibikia mzazi mwenye mtoto yule kumwamrisha kusali.
Kwa hivyo mtoto mwenye miaka 7 asiposali, jukumu linakuwa kwa mzazi wake, ikiwa mzazi yule hakumwamrisha. Qal, akasema wayudrabu ala iltizamiha, na atapigwa mtoto kwa ajili au juu ya kulazimiana na jambo la sala na ibada nyingine ambazo anaziweza, akionekana hazifanyi. Anaweza kufunga lakini hafungi, anakula. Anaweza kusali lakini hasali. Anaweza kufanya ibada nyingine lakini hafanyi. Anaweza kusoma Qur'an lakini hasomi. Atapigwa ili azizoee zile ibada. Na kama anavyosema ahlul ilmi rahimahullah ta'ala, anasema wa fi'luha idha balagha 10, mara nyingi kitendo hichi cha kupigwa atafanyiwa ala iltizamiha wa fi'liha idha balagha 10, atapigwa anapofika katika umri wa miaka 10, darban ghaira mubrihin, pigo ambalo sio pigo kali sana la kuvunja umri wa mtoto miaka 10. Kwa maana hiyo haitojuzu masala ya ikhwan alislam, intabihu, haitojuzu kumpiga mtoto kwa ajili ya ibada chini ya umri wa miaka 10. Intabihu, haitojuzu kumpiga mtoto chini ya umri wa miaka 10 kwa ajili ya ibada. Kwa ajili ya makosa mengine itafaa. Kwa mfano mtoto anatukana, ana tabia ya mkono mkono, anaiba, mwizi, wahakadha, tabia kama hizi, au pengine ana tabia makosa mengine, atapigwa. Mambo mengine sio ya ibada inaruhusiwa kupiga kuanzia umri wa miaka 10 pale mpaka kuja chini ya miaka 7, umri wa tamizi, umri wa kupambanua miaka 7. Kama yuko chini ya umri wa miaka 7 hatoruhusiwa kupigwa kwa ajili ya jambo lolote. Au kama mtoto hajafika katika hali ya tamizi hatoruhusiwa kwa ajili ya jambo lolote kupigwa, si kwa ibada au kwa jambo lolote. Kuanzia tamizi mpaka miaka 10 pale atapigwa kwa makosa mengine siyo ya ibada. Kuanzia miaka 10 sasa pale anapigwa kwa makosa yote. Wazi? Tayib. Lakini pigo hilo sio pigo ambalo ni kali lenye kuvunja au kuacha alama au kutia dosari katika maumbile yake. Anasema la lilwujubi, kwa sababu anaamrishwa na anapigwa, sio kwamba ni wajibu wa hii sala. Wa hadha dalilun ala sihhati alibadati kulliha min almumayyiz, huku kupigwa kwake mtoto kunajulisha kwamba kuna sihi kwake yeye ibada, au kukulazimishwa kwake kuswali na kupigwa kwake kwa ajili ya sala na ibada nyinginezo, ina maana kwamba kwake yeye ibada zinasihi. Fa innahu idha mayyaza al-umura, kwani hakika ya mtoto ikiwa kashaweza kupambanua mambo, wa arafa fil jumla, na akajua mambo kiujumla, ma yanfa'u ma yadhur, mtoto sasa kawa kashajua yale mambo yenye manufaa na mambo yenye kudhuru. Mathalan ma yanfa'u ma yadhuru, sara ma'ahu aqlun, sasa mtoto huyu kishakuwa na akili ambayo yaqsudu bihi al-ibadata, anaweza kukusudia ibada kwa akili hiyo, wal khaira, na anaweza kuyakusudia mambo ya kheri akayafanya. Faman kana duna tamyiz, kwa hiyo yule ambaye yuko chini ya umri au hali au alama za tamyiz, la tasihu ibadatuhu kulluha, hazitosihi ibada zake zote. Limusharakatihi hina idhin lighairi alaqil, kwa sababu mtoto ambaye hajafika umri wa tamyiz anakuwa anashirikiana na mtu ambaye hana akili, alladhi la qasda lahu, anakuwa ni mtu ambaye hawezi kukusudia mambo sahihun, yani kukusudia kwa usahihi wa mambo. Hawezi kukusudia swala ya asiri ni ipi, wala hawezi kukusudia ibada yote, yeye anakwenda tu kama ni mtu ambaye hana akili vizuri. Siwa alhajj wal umra, isipokuwa ibada mbili hizi, ibada ya hija na ibada ya umra. Fa innahu sahha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika imesihi kwamba kwa mtume sallallahu alayhi wasallam rufi'at ilayhi au rafa'at ilayhi imra'atun sabiyya, alimnyanyulia yeye mtoto mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika eneo la Ar-Rauha. Alipofika katika eneo la Ar-Rauha, kuna mwanamke akaja na mtoto wake mchanga, na ndio maana hapa Sheikh akasema fil mahdi, ingawa istashkala inda shurahi rahimahumullah ta'ala. Hapa wengi katika wanavyuoni wale sharhi wakasema ya kwamba yani tamko hili la fil mahdi Yani mtoto yule kwamba alikuwa ni mchanga mno, halikuja katika riwaya, lakini Sheikh amelitaja kuonesha kwamba mtoto yule alikuwa katika hali ambayo hawezi kufanya chochote, ndio maana akasema fil mahdi. Kwa hivyo Mtume alipokuwa katika eneo la Ar-Rauha aliletewa mtoto, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, yule mwanamke akasema, ali hadha hajjun, je, mtoto huyu vile vile anaruhusiwa kuhiji? Hija kwake yeye nasihi? Qala na'am, Mtume anasema ndiyo. Walaka ajrun, walaki ajrun, na wewe utakuwa una ujira wa kumhijisha. Kwa hivyo mzazi akienda kuhiji na mwanawe anakuwa na ujira mara mbili. Ujira wa kwanza ibada yake yeye mwenyewe ya hija, ujira wa pili kumsaidia yule mtoto katika masala ya hija. Wakati mwingine mtoto asiweze kuvaa ihram na pengine asiweze kunuia ile hija, asiweze kurembea ramyul jimar, asiweze kutufu mtoto yule. Yule mtoto pengine kuna zihamu, hususan sasa hivi katika uwanja wa hija kunakuwa kuna mshindo mkubwa sana. Watu wazima wenye nguvu zao wanaweza wakashindwa kutufu. Mtu mzima anaweza akatufu masaa matatu tawafu moja, yani mtu anatufu tawafu moja katika siku za hija masaa matatu, raundi saba kuizunguka al-Kaaba. Bila shaka mtoto mdogo atakuwa kwake ni mzigo mzito sana. Kwa hivyo wazazi wanapewa jukumu hilo ikiwa wataingia na watoto wao katika ibada zile. Kwa hiyo Mtume sallam akamwambia yule mwanamke, naam, ndio. Hapa kuna masala, hali yujzi, je, inamtosheleza mtoto mdogo mathalan kashukuliwa na mzazi wake, wameenda hija pamoja, wakahiji, hija yake ikawa sahihi, akaandikiwa ujira kahiji. Je, akifika katika umri mkubwa sasa mtoto bado na kashafanyiwa hija na babake na kishaenda, je, hija ile ya utotoni inatosheleza au haitoshelezi? As-sahih insha Allah min aqwali al-ilm ya kwamba la yujzi, haitoshelezi, kwa sababu pale hakufanya ibada ya hija katika hali ya uwajibu, pale amefanya ibada ya hija katika hali ya istihbabu. Wazi. Qala muttafaqun alayhi, riwaya hiyo imepokelewa na Bukhari na Muslim. Fayanwi anhu waliyuhu al-ihram, kwa hivyo yule mzazi wake au msimamizi wake yeye ndo ananuia ihram yake. Na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala hapa ameweka angalizo ya kwamba kama ataweza kunuia mtoto mwenyewe, kwa sababu sio watoto wote pengine hawezi kunuia. Inawezekana mtoto akawa si mumayyiz, lakini anaweza kunuia mwenyewe katika ihram pale akatamka labbaika hajjan au labbaika umratan au labbaika hajjan wa umrah. Lakini kama mtoto hawezi kunuia, ndipo pale mzazi anasimama yeye nia yake ya kwamba kwanza ananuia yeye mwenyewe mzazi, kisha ananuia nia ya mwanawe, anamnuilia mwanawe. Wazi. Kwa hivyo yale mambo yale kwa hayawezi anayafanya. Wayujannibuhu ma yujannibu almuhrima, na atamtenga na mambo yote ambayo anatakiwa ajitenge muhrim. Ikhwan islam, intabihu, kuna mambo mtu akishakuvaa ihram anafanya ibada ya haji sasa au ya umra, kuna mambo lazima ajitenge nayo, asili yake ni halali, na kuna mambo ajitenge nayo asili yake ni haramu, huenda yakaharibu ibada yake. Yale mambo yote yule mtoto hata kama ni mdogo vile vile atatakiwa atengwe, madhali yumo ndani ya ibada ile, mzazi wake atatakiwa amtenge. Na ndio maana akasema yujannibuhu ma yujannibu al-muhrim. Qala wa yuhdhiruhu fil manasiki, na anampeleka katika sehemu zote za kufanya ibada, wa mashairi kulliha, na maeneo yote yale ya kisheria katika ibada zile, isipokuwa maeneo ambayo hawezi kufika. Wakati mwingine pengine mtoto yule hawezi pengine kufika katika uwanja wa Arafa, basi atapelekwa walau biqilla. Lakini kama pengine hana uwezo, zihamu kubwa, mzazi wake vile vile atasimamia masala hayo yote. Yani kwa mfano katika sehemu ya Arafa lazima apelekwe walau bilahdha, hata kama kwa sekunde moja, ataingizwa katika uwanja wa Arafa japo kwa sekunde moja, kisha aondoke. Hata watu wazima wenye umri mkubwa vile vile. Na ndio maana wakati mwingine utakuta kuna eneo maalum limewekwa ambalo wanahudhurishwa wagonjwa katika uwanja wa Arafa.
Unakuta helikopta zinashuka katika maeneo yale ili wale wagonjwa ambao wamezidiwa angalau waidiriki ile Arafa, wakae kwa muda, kisha helikopta ile inaondoka, zinapeleka wale wagonjwa waliozidiwa katika maeneo ya hospitali. Qal, akasema wayafalu anhu ma ya'jizuhu, wayafalu anhu ma ya'jizu anhu, na anamfanyia yule mtoto yale mambo ambayo hayawezi. Mithla rami, kwa mfano kurusha mawe. Yeye mwenyewe mtoto ile sehemu ya kurusha, pengine mpaka aweze kulirusha lile jiwe mpaka liingie katika sehemu ya rami jimar, inahitaji mbinde kubwa, au watu wazima vile vile inahitaji mbinde. Seuze mtoto bila shaka kwake yeye yanahitaji mbinde kubwa. Tayib, idhan masala haya vile vile yani yataunganishwa na hata kwa mtu mzima ambaye wakati mwingine itaonekana yeye mwenyewe hana uwezo wa kufanya baadhi ya mambo. Ulama wakasema vile vile baadhi ya hali hapa tumezitaja ya kwamba lazima mtoto mdogo atengwe kama anavyojitenga mtu mzima katika masala ya ibada. Tayib, Ahlul ilmi rahimahullah ta'ala wanasema ya kwamba mtoto mdogo anaweza akatofautiana na mtu mzima katika mambo mawili. Jambo la kwanza, anna amdahu fi almahdhurati khata. Mtoto mdogo kama atakusudia katika mambo ya haramu, kwake yeye itachukuliwa ni kosa. Kwa mfano, ihramu ile hairuhusiwi kuivua bure bure bila dharura, lakini mtoto mdogo anawezekana akisha vichwa ihramu, mtoto kidogo yuko ndani ya tawafu na ndani hana nguo yoyote, akaamua ndani ya msikiti wa Maka kuivua ile nguo na kuipiga na chini, au akaiweka juu ya kichwa chake makusudi, yani sio kama labda kuna kitu kaamua tu kuivua ile nguo kuiweka juu ya kichwa. Hadha khata. Ulama wanasema hapa itabebwa kama ni kosa kwake yeye na haitochukuliwa kama ni mtu mzima. Jambo hilo ambalo wanavyomtaja. Athani, jambo la pili, annahu la yalzamuhu itmamu alhajj wal umrah. Mtoto mdogo vile vile akihisi ya kwamba ile ibada ishamkaa kwenye koo, anaruhusiwa kuifanyia fasakh, tofauti na mtu mzima. Akiingia ndani ya ibada ya haji lazima aimalize. Lakini mtoto mdogo kama anahisi ya kwamba ibada ishakuwa ni dhiki kwake, hawezi kitu, na pengine anamtia kazi yule mzazi wake ili kumchunga chunga abaki katika ile ibada, ulama wanasema pale anaruhusiwa mzazi wake kunuia kumtoa yule mtoto katika ibada, na wala hakuna kafara yoyote hapo ambayo itakayomlazimikia mtoto tofauti na mtu mzima. Haya masala mawili katika ibada hizo, hata kama inasihi kwa mtoto mdogo, basi kuna baadhi ya mambo yanakuwa yanavuka kama walivyotaja ahlul ilmi rahimahumullah ta'ala. Sasa kaingia katika kipengele kingine akasema, wayustathna min alibadat, zinavuliwa kutoka katika ibada alibadatu almaliya, alibadatu almaliya kazaka. Kwa nini akasema zinavuliwa baadhi ya ibada? Tuzingatie ya kwamba ikhwatul Islam, ya kwamba tulitaja ibada hazitosihi isipokuwa kwa masharti mawili ya Jumaa. Ibada hazitosihi isipokuwa kwa masharti mawili, nalo ni ataklifu wa watamyizu. Lakini ibada ya zaka inavuliwa hapa, ibada za mali hizi zinavuliwa. Kwa mfano, mtoto mdogo baba yake kafa, kaacha malun wafir, mabilioni na mapesa kamwachia mwanawe, akaunti imejaa. Mzazi anayemlea mtoto yule, ikifika kipindi cha zaka lazima aitoe zaka ile, hata kama yule mtoto hajui. Itatolewa katika akaunti yake, pengine ana milioni 100, itapigwa hesabu anatakiwa atoe kiasi gani, kisha mali ile inatolewa katika zaka, itapelekwa. Au mtu mwendawazimu mathalan ni max bilionea, lakini Allah akamjalia kamba mtihani kaugua wazimu, huyu vile vile itachukuliwa katika mali yake, hata kama ni bila ruhusa yake, kwa sababu pale ni mgonjwa.
Vile vile. Kwa hivyo baadhi ya ibada hususan ibada za mali zinakuwa hazina masharti haya mawili kama tulivyotaja nyuma. Tayib, qala, akasema wanafaqatu alwajiba, na vile vile mahitaji ya lazima. Kwa mfano mtoto mdogo mathalan anatakiwa yani atoe baadhi ya mahitaji ya lazima, kwa mfano mathalan, na baba yake kamwachia mali nyingi, au anatakiwa yani mali yake pengine imshughulikie mama yake, itatolewa mali ile kwa ajili ya mama yake. Wal kafaratu, na vile vile kafara, yani kama kuna kafara vile vile atawajibika kuitekeleza mtoto mdogo kama hajafika umri wa au katika hali ya taklifu au hana sifa ya tamizi, na vile vile mwenda wazimu. Lakini hapa ikhtalafa ahlul ilm rahimahullah ta'ala, wamekhtalifiana wanavyuoni Allah warahim katika hali ya kafara kuhusiana na mtoto mdogo. Yaqulu ulama, wanasema wanavyuoni, ni kafara zipi ambazo zitamwajibikia mtoto mdogo? Wal aqrabu inda ahli alilm rahimahullah ta'ala, ya kwamba zitamwajibikia mtoto mdogo zile kafara ambazo yastawi fiha alamidu walmukhti'u waljahilu wannasi, yani kafara ambazo atatakiwa azilipe mtu yeyote, hata kama mtu ni mjinga, mtu amesahau, mtu hana akili, kuna kafara ambazo hatosamehewa mtu, lazima azilipe mtu. Kwa mfano mathalan, mtu kaharibu mali ya watu, au mtoto mdogo kapewa gari na mzazi wake, gari au kapewa Honda, chombo cha moto. Yule mtoto kwa akili yake kila anapokwenda mbio ndo anaona raha. Mbele mtu anavuka barabara akampiga busa, akamgonga, akamuulia mbali. Hapa inawajibika kulipa roho ya yule mtu aliyeuliwa, hata kama aliyeua ni mtoto mdogo. Na ndio maana akasema wal kafarat. Lakini baadhi ya kafara ambazo wanawajibika baadhi ya watu na watu wengine hawajibiki, basi ahlul ilm rahimahullah ta'ala wakasema hapa mtoto hatoingia au mwenda azimu hatoingia. Kwa mfano kama tulivyotaja nyuma ya kwamba mtoto mdogo inazingatiwa ya kwamba amdahu au amduhu fil mahdhurati khata, makusudio yake katika mambo ya haramu kwake yeye linabeba jambo la kosa. Kwa hivyo sio kafara zote ambazo atatakiwa azilipe mtoto, bali zile kafara ambazo zitawalazimu watu wote na yeye ataingia. Fa innaha tajibu ala al-kabiri was-saghiri wal-aqili wa ghairi al-aqil li'umumi an-nusus qawlan minhu sallallahu alayhi wasallam. Zinawajibika kafara kwa wakubwa na wadogo, wal-aqil na mwenye akili, wa ghairi al-aqil na kwa asiye na akili, li'umumi an-nusus. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu dalili zimekuja kiujumla, qawlan minhu sallallahu wa fi'la, kwa kauli yake mtume na kwa vitendo vyake. Wa amma tasarrufat, ama sasa miamala ya kibiashara, miamala ya kukopesha, miamala ya kununua na kuuza, miamala ya kukodisha, at-tasarrufat almaliya, fa haythu kana al-gharad, vovote itakavyokuwa malengo yake miamala hiyo al-akbar, anasema fa haythu kan, vovote itakavyokuwa miamala hiyo, al-gharad al-akbar minha hifdhu al-amwal, bila shaka miamala yote malengo yake makubwa ni kuhifadhi mali, wa husn hifdh al-amwali wa husna at-tasarruf fiha, na kufanya vizuri ile miamala. Ihtita fiha, na ndio maana sheria ikachukulia tahadhari katika masala ya miamala. Kwa sababu ya kuchukulia tahadhari ile, fashurita laha ma'a at-taklifi ar-rushdu, miamala ile pamoja na taklifu na tamyizu ikawekewa sharti ar-rushdu, na tumeelezea kabla hapo nini ar-rushdu. Wa huwa ihsanu hifdhi al-mal. Ar-rushdu ni kufanya vizuri ule muamala wa mali. Mtu akiwa anaweza kufanya vizuri muamala wa mali, maanake huyo sifa hiyo kishaipata. Wasiyanatuhu wa ma'rifatu at-tasarruf, na kuichunga vizuri ile mali na kuijua vipi aitumie. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, fa in anastum minhum rushdan Fadfa'u ilayhim amwalahum, ikiwa mtatambua ya kwamba mayatima sasa washakuwa na uwezo wa kutumia vizuri mali zao, wapeni mali zao. Kwa hivyo hapa baadhi ya ahli ilmi rahimahullah akasema lazima ili mtu amjue yatima kama huyu sasa anaweza kuitumia mali, ili amkabidhi mwenyewe, amfanyie mtihani, amjaribu, ampe majaribio, amchunguze. Na ndio maana Sheikh akasema fasharata Allahu shartaini lidafi amwalihim ila ilayhim, Allah ameweka masharti mawili kwa kuzirudisha mali zao kwa mayatima. Albulughu warushdu, lazima wafikie katika hali ya ubaligh, na vile vile lazima wawe na hali ya arrushdu. Wa amma qabla dhalika, amma kabla kufikia amri ya baligh na kuwa na rushdu, idha shakka fi rushdihim biikhtibarihim, kama atakuwa na shaka ya kwamba huyu anaweza kutumia mali vizuri au hawezi kutumia mali vizuri, biikhtibarihim, kwa kuwafanyia mtihani, hal yuhsinuna alhifdha wa tasarruf, je, anaweza kuchunga mali vizuri na kuhifadhi? Fayudfa ilayhim maluhum, ili apewe mali yao. Am la yuhsinun, au hawawezi kutumia vizuri mali yao, fala yudfa ilayhim, ili wasipewe, lialla yudhayyuha, ili wasipoteze mali ile. Faulima, kwa hivyo hapo ikatambulikana anna albulugha walaqla, ya kwamba kubaligh na kuwa na akili, warushda shartun li sihhati jami'i almuamalat, ndiyo sharti ya kusihi miamala yote. Lazima mtu awe baligh, awe na akili na awe anaweza kujua vizuri ule muamala na kuupeleka. Faman faqada wahidan minha, ambaye atakayepoteza moja katika sifa hizo au sharti hizo, lam tasih muamalatuhu, atakayefanya biashara na mwandazimu, atakayefanya biashara na mtoto mdogo, atakayefanya biashara na mtu mjinga, atakayefanya biashara na mtu mjinga vile vile biashara yake haifai. Mtu ambaye hajui biashara ile iko vipi au muamala ule uko vipi. Kwa mfano, akamkopesha mtu mali ambayo hastahiki kumkopesha, muamala ule haufai na mkopo ule unakuwa ni haramu. Akasema faman faqada wahidan minha, ambaye atakayepoteza moja katika sharti hizo, lam tasih muamalatuhu wa lam tanfudh wa ta'ayyana alhajru alayhi, hapo inaainika yani kufanya alhajr, yani uzito juu ya mtu huyo. Wa adhan al-isha biidhnillah tabaraka wa taala. Faman faqada wahidan minha lam tasih muamalatuhu, ambaye atakayepoteza sharti moja katika hizi hautosihi muamala wake, walam tanfudh, na hautotekelezwa, wataayana alhajru alayhi, na hapo inakuwa ishaaminika alhajr. Alhajr kwa maana almana, tayari ishadhihirika ile kuzuiwa kwa muamala huu. Wa amma tabarruat, ama mambo ya tabarruat, fa hiya badhlu al-amwal, nayo ni kutoa mali bighairi iwad. Tabarru ni mtu kutoa mali bila ya kutaka mrejesho kutoka katika mali ile, kama vile sadaqa au mali yake kuiweka wakfu na mambo kama hayo. Anafanya mambo bila ya kutaraji mali nyingine imrudie yeye. Tabarru min hibatin, miongoni mwa hiba. Na hiba kama anavyosema wanavyuoni, hiba manake ni kumpa mtu zawadi kwa ajili ya kudumisha upendo, au sadaqatin, au sadaqa kwa ajili ya malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au waqfin, au kuweka mali yake ni wakfu, au itqin, au kumwacha mtumwa huru, au nahwi, au mfano wake. Fala budda ma'a albulughi wal aqli warushd, hapana budi, lazima ipatikane masharti haya matatu. Pamoja na masharti haya matatu, albulugh wal aql warushd, an yakuna almutabarri'u malikan lilmali, anayetoa mali hizi lazima awe ni mmiliki. Uweze ukatoa sadaka au ukatoa zawadi au ukafanya jambo lingine lolote ile la kutoa mali, isipokuwa wewe niwe ni mmiliki wa mali, iwa uwe ni mmiliki wa moja kwa moja au ni mmiliki wa ruhusa. Kwa mfano, umekabidhiwa mali ya mtu, umeambiwa kwamba mali hii unaruhusiwa kuitolea sadaka ndani yake asilimia fulani, hadha la yajuz, hata kama wewe si mmiliki hali yako, lakini kama wewe ni muwakkal, umewakilishwa, fala ba'sa fi dhalik. Qala, akasema Liyasiha tabarru'uhu, ili isihi ile ibada yake ya kuitoa. Lianna alwakila, kwa sababu yule ambaye aliyewakilishwa kusimamia tu mali, walwasi, na yule ambaye amepewa wasia ya kuisimamia mali, wanadhir lilawqafi, na anayeangalia mali ya wakfu, walwali, na mtu ambaye ni wali, yani ala alyatim, ala alyatama, anayewasimamia mayatima, walmajanin, na watu ambao wenda wazimu vile vile anasimamia. La yasihu tabarru'uhu bima huwa waliyun alayhi wa huwa lighairihi. La yasihu, haitosihi tabarru'uhu, kuitoa mali hiyo, bima huwa waliyun alayhi, katika hali ile ambayo yeye ni msimamizi wa yule yatima au mwendawazimu, au amewekwa katika sehemu ya kuangalia wakfu, au yeye amewakilishwa tu asimamie mali fulani. Wa huwa lighairi, hali ya kuwa mali hiyo ni mali ya mwingine na wala sio mali yake yeye. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, wala taqrabu mala alyatimi, na wala msikurubie mali ya yatima, illa billati hiya ahsan, isipokuwa katika hali ambayo itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo mali yote ile ya yatima itatolewa katika maslaha ya yatima. Kwa mfano, yani pengine imetokezea hali, pengine mathalan ametokezea jambazi akavamia nyumba na akatishia watu amani kwamba ataua, lakini lazima apatiwe kitu, ikatolewa, ikawa hakuna budi, pengine lazima itolewe katika mali ya yatima. Jaz, inajuzu kutoa mali ile limaslahati yatim, kwa maslaha ya yatima, kunusuru uhai wake na hali yake. Kwa hivyo mali ya yatima itajuzu kuitumia katika hali yeye ni mdogo, katika maslaha yake ambayo atakayomnufaisha yeye. Kwa mfano, nyumba ina njaa, ina ukame, yule anayemlea yatima yule ni maskini, lakini yatima anaelelewa ni multimillionaire katika nyumba ile. Hakuna uwezo wa kumlea yatima yule isipokuwa itumike mali ile ndani, papikwe na mali ya yatima ile itumiwe. Fahuna baadhi ahli ilm rahimahullah wakasema ya kwamba kitaangaliwa kile kiasi ambacho kitatumiwa, illa billati ahsan, kisiwe ni kiasi ambacho kitatia dosari katika mali ya yatima yule. Na baadhi ya ahli ilm rahimahullah wamezungumza na wameangalia jinsi gani yule anayemlea yatima ataruhusiwa kuchota mali ya yatima ikiwa atakuwa yeye mwenyewe na yatima yule wanatumia mali ile. Kwa mfano, nyumba ile itahitajika umeme, kwa hivyo itahitajika kutoa katika mali ile, wahakadha. Ai ahsin li amwalihim, fanya uzuri katika mali zao. Ai ahsan li amwalihim, yani ule muamala mzuri katika mali zao. Wa aswanu laha, na utakuwa ni mchungo mzuri wenye kuchunga mali ile. Wa anfa'u laha, na yenye kufaa zaidi katika kuchunga mali ile. Wallahu ta'ala a'la a'lam. Na hapa tunakuwa tumemaliza hukumu hii ya saba ambayo ni hukumu yenye kuzungumzia masharti, sharti za ibada na sharti za miamala kama tulivyotaja hapo mwanzo. Insha Allah taala leo tutakomea hapa. Katika darasa inayokuja mbele tutaondokea katika kaida ya 8 ambayo mtunzi aliposema al-ahkamu al-usuliyya wal-furu'iyya la tatimmu bi amrayn, yani vitu gani vinatimiza hukumu za misingi na hukumu za matawi kama tutakavyokuja kuona bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa barakallahu fikum. Akhuna Hashim, je, mtu kwa mfano umegonga watakiwa utoe kitu gani? Awalan, katika masala ya mauaji hatutakiwa mtu atoe fidia, bali atatakiwa mtu atoe adiya. Tofauti baina ya fidia na baina ya dia. Katika mauaji inatolewa adia na katika mambo mengine ndio inatolewa alfidia. Hadha awalan. Thaniyan, tuliwahi kubainisha katika darasa zilizopita nyuma ya kwamba mauaji yatofautiana. Kuna mauaji ya maksudi ambayo ni qatlu amdi, na kuna mauaji ambayo ni shibhu amdin, ni mauaji ambayo yanafanana na maksudi, bi an yaqtulahu bima la yaqtul ghaliban, Amuue kwa kitu ambacho mara nyingi kinakuwa hakiui, kama kumpiga mtu kibao au kuua kwa makusudi. Kwa hiyo kuna mauaji aina tatu. Mauaji ya makusudi, ikiwa ataua kwa makusudi, hapa ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala wakasema ya kwamba wale warithi wa marehemu, wasimamizi wa familia ya marehemu, wao ndio waamuzi. Wakitaka kilipe kisasi kwa maana ya muuaji auawe, hapo atauawa. Ama wakisema ya kwamba wanataka ilipwe adia, basi hapo italipwa dia ile, na dia ile wanavioni wakasema ya kwamba ni ngamia 100. Kwa hivyo kama ngamia mmoja ni milioni 15, itapigwa mara 100. Kwa hiyo hayo ni mauaji maksudi. Ama mauaji yenye kufanana na maksudi, mauaji hayo hatauliwa muuaji, au kuua kwa makosa, hatauawa muuaji. Kwa hivyo suala la kumgonga mtu vile vile litapimwa. Je, kamuua mtu huyu kwa namna gani? Pengine kwa mfano kwa accident ile itapimwa. Ikiwa kaendesha spidi ambayo haikutakiwa kisheria, hakadha dhakara al-ilm. Kwa mfano ishawekwa kwamba kwa barabara hizi, kwa mfano barabara mathalan barabara za mjini, ukiendesha kuanzia spidi hii mara nyingi unahatarisha maisha ya watu. Hapa ukiua unakuwa umeua eh? Unakuwa umeua kwa mambo ya makusudi, unakuwa umeua kwa makusudi. Ushaambiwa pengine huwezi ukaendesha barabara za mjini kwa spidi 80 au spidi 60 au spidi 100, wewe ukavuta mafuta mpaka kufikia spidi hiyo, kisha ukaua watu, anta amid, wewe umeua kwa makusudi. Na kama kuna mzazi wako ndani ya gari ile amefariki kwa accident ile ambayo wewe umevuta mafuta yale, humrithi inda ahli ilm rahimahu ta'ala. Lakini kama mfano umeendesha gari spidi ambayo haiui, lakini ukagonga ikatokezea akafa na ikathibitika kwamba mauaji haya sio makusudi, tumeelezea katika kaida ya nyuma ya kwamba dia ile itagawiwa kwa nani? Itagawiwa, antum nasitum. Naam, tumeelezea masala haya, mimi tumesahau hii. Naam, tumeelezea masala haya ya kwamba dia ile hao ngamia 100 thamani yake yatalipwa kwa mujibu wa kugawana warithi wa aliyeua. Familia ya wauaji watagawiwa mali ile, lazima wote washirikiane kuilipa, kama hajaua kwa makusudi muuaji. Kama ameua kwa makusudi, huo ni mwajibu wake yeye peke yake kulipa mali ile, kama watataka kulipa mali hiyo. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Fi su'al thani. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa barakallahu fina wa fikum.